Na kitu kingine nataka nishauri baadhi ya watoto wa kike wa new generation ambao wanakwenda kuolewa kwenye ndoa za watu. Mtoto wa kike anakwenda kuolewa anakuwa bi mdogo. Yeye ndiye anakuwa juu kumzidi hata bi mkubwa. Kila kitu anajifanya anajua. Hana adabu na bi mkubwa wake. Hamheshimu bi mkubwa. Haheshimu mtu wote, haijalishi na mimi ni mke nimeolewa. Sikieni waambie yenyewe watoto hizo tabia. Tulieni watoto. Dunia inatakiwa utaratibu. Usije uko hot, unaweza ukarudi umepoa kama freezer. Mboga iko kwenye freezer. Hawa wanaume wa dalili za kiama hawana ufundi. Baadhi yao hawajielewi. Kuna wengine hawaoi kwa ajili ya Mungu, anaoa kwa ajili ya tamaa za miwili. Kama amekuwa wewe kukuweka bi mdogo, sio ujione wewe uko clever sana kumzidi ubi mkubwa. Ubi mkubwa anakuzidi kila kitu, sababu anamjua mume wake halisi, akiwa anacho, akiwa hana, akiwa amelala, akiwa ameamka. Kwa situation yoyote anamjua mume wake, anamfahamu. Kwa hiyo umekuja unaanza kujishaua, kutupa mafumbo. Hii tabia kuwa mnatupa mafumbo hadharani kwenye media wapi, kuwapilikisha wabi mkubwa, ni kukosa akili na kutokosa sense, kutokosa kujielewa. Sababu kama unajielewa huwezi ukafanya pilika kwa mwanamke mwenzio, sababu leo ni yeye, kesho ni wewe. Aliyepata moyo wa kukuoa wewe ukawa mke wa pili, pia na watatu ataongeza, na wanne ataongeza, na watano. Kwa hiyo kuwa tu mpole, muheshimiane na bi mkubwa wako, muishi kwa amani, sababu hii ni dunia. Afu kila lenye mwanzo lina mwisho. Hata yeye wakati aliolewa kulikuwa hot, lakini leo amepoa, na we kuna siku utapoa. Sasa kwa hiyo kama una akili, tumia sana ubongo.